Amen.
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 Before you sit down,
Kabla tuketi chini,
we must start this year on a high note.
lazima tuanze mwaka huu kwa hali ya juu sana.
I want you to walk around and greet three people
Nataka tu ukatembee ukasalimie wapendwa watatu
and wish them a happy new year.
na waambie heri ya mwaka mpya.
Happy New Year, daughter. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. God bless you. Happy New Year. Yeah, you can extend the number to 6. Eh? Yeah, tell somebody Happy New Year. Thank you. That is awesome. That is awesome.
Oh.
Okay, before you sit again,
Basi kabla tuketi chini,
I want you to prophesy to somebody.
nataka ukatabirie mtu.
You know how to prophesy?
Je, unajua kutoa unabii?
Okay, hold somebody. Hug the huggables and kiss the kissables and greet the greetables and say, can you hug somebody you can hug?
Naweza kumbatia mtu.
Hallelujah.
Amen.
Okay, say, neighbor,
Jirani, you
you look wow.
You look wow.
look wow.
You are better than yesterday.
You are better than yesterday.
And 2026,
And 2026, you will shine in Jesus'
you will shine in Jesus' name. Put your hands together and celebrate Jesus.
name.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen, amen. Now, I want us to celebrate this team.
Nataka tusherekee kikundi hiki.
It's good to appreciate what God is doing in this team.
Ni vizuri kusherekea yale ambayo Mungu anatenda kupitia.
Si wanafanya kazi mzuri sana.
Yes.
Eh?
Yeah.
Can we salute them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit?
Son and the Holy Spirit, we salute you.
We salute you. Hallelujah. Let's clap for them in Jesus' name.
Tuwapigie makofi.
Amen, amen, amen. Now, have your seats in the presence of the Lord. Na usikae huko nyuma sana, tusonge huku mbele. There is something I've realized
Kuna kitu ambacho nimekuja kutambua
for the few years I've been in ministry.
kwa miaka michache ambayo umekuwa katika huduma.
If you start seeing people sitting behind,
Ukianza kuona wapendwa wameanza kuketi nyuma, tayari wanatuondokea.
they are on the way going. So don't be a person who sits behind. Just sit in front here.
Basi usikuwe mtu ambaye anapenda kusonga nyuma.
Yeah, just sit in front here.
Tuketi tu huku mbele, kuna viti.
I want to sincerely thank the church
Nataka kushukuru kanisa
for the love that you have showed me the whole of last year,
kwa upendo ambao umetuonyesha mwaka uliopita wote,
to be able to stand here and serve you.
ili kusimama hapa nikapate kutumika chini yenu.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
I've received a present here, Pastor Simon.
Amepokea zawadi pale.
Yeah, this one is appreciation from one of the daughters of this house.
Hii ni zawadi ya shukrani kutoka kwa binti mmoja.
Just to tell me that, Dad, you have served us the whole year,
Mwambie kwamba baba, umetumikia mwaka ambao umepita wote,
and I appreciate this present so much.
na nashukuru kwa ajili ya zawadi hii sana.
Wapendwa, mniletee tu zawadi kama bado ningali hai, msingoje nikufe ndio mweke maua kwa kaburi langu. Mnipe tu maua saa hii. Hallelujah.
Amen.
So thank you so much for honoring me.
Asante sana kwa kunitunuku.
May God bless that person. Oh, wamesema ache ikae karibu na sisi tunapohubiri ndio tusikie harufu mzuri ya maua. Hallelujah.
Amen.
Now, I want to set the pace for this year.
Nataka kuwekeza mwendo kwa ajili ya mwaka huu.
God has given us a word for this year.
Mungu ametupa tayari neno la mwaka huu.
And somebody was asking on the social media
Na mtu alikuwa anauliza hata kwa mtandao,
that what is it that you go to various churches and you hear God has given us this word and it's different from another one and another one and another one. It seems there is a lot of confusion.
kwa nini ukienda kwa makanisa tofauti unapata mada tofauti? Ni kama kuna mchanganyiko.
Then I responded, and some people agreed with me.
Na nikaitikia, na kuna watu ambao walikubaliana nami.
All of us, we have different names.
Sisi sote tuko na majina tofauti, na sisi sote tulizaliwa tofauti.
And we are born differently. Do you want to tell me God does not know all of us?
Je, unataka kuniambia kwamba Mungu hajui kila mmoja wetu?
I cannot be called Innocent.
Siwezi itwa Innocent,
And Innocent cannot be called Ken.
na Innocent hataitwa Ken.
But God had a purpose for Innocent to be born and be called Innocent.
Na Mungu alikuwa na makusudi kwa ajili ya Innocent kuitwa na kutajwa hivyo.
And I was born and God had a purpose for me to be called by my name.
Na yeye vile vile Mungu akakuwa na makusudi ya kuitwa hilo jina.
So every house
Kwa hivyo kila nyumba kuna jina.
has a name. And all houses belong to God.
Na nyumba zote ni za Mungu.
Why do we have the theme that are different?
Kwa nini basi lengo la mwaka ni tofauti kwa makanisa?
God has called all of us differently.
Mungu ametuita tofauti.
And you can only succeed
Na tunaweza tu kufaulu mahali ambapo umepandwa.
where you are planted. So when you are planted in True Light Christian Assembly,
Unapopandwa katika kanisa hili,
God has given True Light Christian Assembly a word of the season.
Mungu amepeana neno la majira.
And any son that is born on this altar,
Na yeyote ambaye amezaliwa katika madhabahu haya,
any son that is born on this altar
kila mwana ambaye amezaliwa kwa madhabahu haya
will progress by the theme of this altar.
atafaulu kupitia kwa lengo la madhabahu haya.
So the theme of this altar
Kwa hivyo mada ya madhabahu haya ambao Mungu ametupa kwa ajili ya mwaka huu, inuka na ukajenge.
that God has given us this year is arise and build. So any son that is born on this altar,
Kwa hivyo mwana yeyote ambaye amezaliwa mahali hapa,
I am speaking to you by the voice of God.
ninanena kwako kwa sauti ya Mungu,
May you arise and build.
ukainuke na ukajenge.
So any son that is born in a neighbor's house,
Kwa hivyo yeyote ambaye amezaliwa kwa nyumba ya jirani, basi wako na chakula chao.
they have their food. And if they eat that food,
Kama basi wanakula kile chakula, watafaulu.
they'll succeed. So the sons and daughters of this house,
Kwa hivyo wana na mabinti wa hii nyumba,
God is calling us to arise and build.
Mungu anatuita tukainuke na tujenge.
We should arise and build our marriages.
Tunafaa tuinuke tukajenga hata ndoa zetu.
We should arise and build our relationships.
Tuinuke tukajenge mahusiano yetu.
We should arise and build our sons and daughters.
Tuinuke tukajenge hata na wana wetu.
We should arise and build our dreams and visions.
Tuinuke na tukajenge ndoto na maono yetu.
Anything that God has given unto you, and it seems as if it's not working, God is saying it's time for you to arise and build.
Chochote ambacho Mungu amekupa na inaonekana ni kama haifanyi kazi, Mungu anasema kwamba ni wakati wako wa kuinuka na kutenda,
Because He has given you whatever it takes.
kwa maana anakupa kile ambacho kinahitajika,
Whatever it takes for you to build,
kile ambacho kinahitajika ili ukaweze kujenga.
God has given you.
Mungu amekupa,
And this is your year to build.
na huu ni mwaka wako wa kujenga.
And we're not only building houses, we are also building visions.
Na hatujengi tu nyumba pekee, hata hivyo tunajenga pia maono.
There is a vision that God has given you.
Kuna maono ambayo Mungu amekupa na ilikuwa labda imetulia tu, ilikuwa haifanyiwi kazi.
And it was lying dormant. It was lying in ruin. God is saying, it's time for you to arise and build.
Mungu anasema hivi, ni wakati wako wa kuinuka na kujenga.
You had a vision for your children.
Ulikuwa na maono kwa ajili ya watoto wako, ulikuwa na maono kwa ajili ya jamii yako, ulikuwa na maono kwa ajili yako mwenyewe.
You had a vision for your family. You had a vision for yourself. God is saying, arise and build because you have what it takes.
Mungu anasema hivi, inuka na ukajenge, kwa maana uko na kila ambacho kinafaa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
This is a word of the season.
Hili ni neno la majira haya,
And today I'm just declaring the theme of this year.
na leo natangaza tu mada ya mwaka huu.
As a son and a daughter of this house,
Kama mwana na binti wa hii nyumba, kuna biashara ambayo unafaa ufanye, inuka na ukaifanye.
there is a business you need to do. Arise and do it. Hallelujah.
Amen.
There are places you need to go.
Kuna mahali ambapo ama sehemu ambazo unafaa kwenda, inuka na ukaende kabla mwaka uishe.
Arise and build. Before the end of this year, some of us will not be in this country.
Wengine wetu hatutakuwa katika taifa hili, tutakuwa tumeenda mataifa mengine.
We shall have gone to other countries. I am speaking to you in Jesus' name.
Ninanena kwako katika jina la Yesu, inuka na ukajenge maono yako.
Arise and build your vision. Arise and build your family.
Inuka ukajenge jamii yako.
Arise and build whatever that God has put in your heart.
Inuka ukajenge kila ambacho Mungu ameweka kwa mikono yako.
It must shine.
Lazima ing'ae.
It must shine.
Lazima ing'ae.
I am saying it must shine.
Lazima ing'ae.
I am saying it must shine.
Nasema ya kwamba lazima ing'ae.
Whether the devil likes it or not, it must shine.
Shetani apende asipende, lazima ing'ae.
Whatever you build, people will see it.
Chochote ambacho utajenga watu wataona.
Whatever you build, people will see it.
Chochote ambacho utajenga watu wataona.
This church must build.
Kanisa hili lazima lijenge.
Hallelujah.
Amen.
I'm here just to encourage you.
Niko hapa tu kutia moyo.
God is calling us to arise.
Mungu anatuita tukainuke.
In the book of Nehemiah, chapter number 1,
Katika kitabu cha Nehemia 1,
before we go to our theme verse, which is the chapter number 2, verse 17.
kabla tuende mada yetu ambayo ni mlango wa 2:17, Biblia inasema hivi:
The Bible says, and the words of Nehemiah, the son of Hinakit, and it came to pass in the month of Shittim in the 12th year that I was in Shushan the palace, that Hananiah, one of my brethren, came, and he and certain men of Judah, and asked them concerning the Jew that had escaped, which were left of the captivity concerning Jerusalem. And they said unto me, the remnants that are left of the captivity there in the province are in great affliction and reproach, and the walls of Jerusalem also is broken down, and the gates thereof are burnt with fire. And it came to pass, when I heard this word, that I sat down and wept and mourned certain days, and fasted and prayed before the Lord of heaven, and said, I beseech thee, O Lord, God of heaven, the great and terrible God, that keepeth the covenant and mercy for them that love him and observe his commandment. Let me not go through the whole prayer. And the Bible says, Nehemiah, together with many other Israelites, had been taken captive.
Biblia inasema hivi, Nehemia na Wanaisraeli wengi walikuwa wamepelekwa uhamisho
And they were taken to a land of captivity in Babylon.
na walipeleka katika mji wa mateka huko Babiloni.
And the Bible says, while we were there, we had some that escaped captivity.
Na Biblia inasema kwamba wakati walikuwa pale kulikuwa na wale ambao walitoroka
And they remained in Jerusalem.
na wakabaki Yerusalemu,
And many years they were in captivity.
na miaka mingi walikuwa katika umateka.
Those who remained in Jerusalem, their life was not good.
Wale ambao walisalia Yerusalemu, maisha yao hayakuwa mema.
The Bible says the city was in ruin.
Biblia inasema ule mji ulikuwa katika hatari
And the walls of the city were broken down.
na kuta zilikuwa zimebomolewa.
But Nehemiah was concerned.
Na Nehemia alikuwa,
Even though he was in captivity, he used to get information about what was happening in their homeland.
hata kama alikuwa katika mateka, alikuwa anapata habari kuhusu kila ambacho kilikuwa kinatendeka kule kwao.
Hallelujah.
Amen.
He was always constant listening
Alikuwa anasikiza kwa makini kile ambacho kilikuwa kinatendeka kule kwao, na ikakuja kutimia,
what was happening in his homeland. And it came to pass that he got an information about the condition
na akapata ujumbe juu ya hali
of the city of Jerusalem.
ya mji wa Yerusalemu.
And the Bible says that his walls was broken down.
Na Biblia inasema kwamba kuta zake zilikuwa zimebomolewa, na akaenda katika maombi na akaomba kwa Mungu juu ya ule mji.
And he went to prayer. And he prayed to God about the city. He was concerned.
Alikuwa anahusiana.
And after being concerned, we go to chapter number 2.
Tunaenda katika mlango wa pili.
From verse number 17, the Bible says,
Kwa mstari wa 17 Biblia inasema hivi: kisha nikawaambia,
And I said unto them, ye see the distress that are in,
mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo,
and how Jerusalem lieth in waste,
jinsi Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa,
and the gates thereof are burnt with fire.
na malango yake yalivyoteketezwa.
Come, let us build.
Kujeni na tuujenge tena.
Let us build up the walls of Jerusalem, that we may be no more a reproach.
Tujenge tena ukuta wa Yerusalemu, ili tusiwe na shutumu tena.
We cannot remain in ruins.
Hatuwezi baki katika ukiwa.
Whatever the devil did to us in last year, whatever the devil did to us so many other years, we cannot continue crying.
Chochote ambacho adui alitufanyia mwaka uliopita, chochote shetani alitufanyia, hatuwezi endelea kulia, hatuwezi endelea kulalamika,
We cannot continue complaining. We cannot continue whining and whining.
hatuwezi endelea kulia.
The devil has hit us last year.
Shetani alitugonga mwaka uliopita, alitupiga na magonjwa, alitupiga na mambo mengi, lakini Biblia inatuambia Nehemia alisikia maneno haya
We were hit with sickness. We were hit with so many sorrows. But the Bible is telling us, Nehemiah had these words and said, we cannot remain in ruins.
akasema kwamba hatutabaki katika ukiwa, lazima tuinuke tena na tujenge kitu.
We must arise up and build something. We cannot continue complaining.
Hatuwezi endelea kulalamika.
Every year we are saying about Kasongo.
Kila mwaka tunalia, hatutaendelea kulia, hatutaendelea kulalamika juu ya kodi, hatutalalamika kitu ambacho lazima tuinuke tukafanye kitu.
We cannot continue calling about Kasongo. We cannot complain about rent every year. We cannot complain about what people have not done in our lives. We must arise and do something. It does not matter what the devil has done.
Haijalishi shetani amefanya nini.
Yes, we were taken captive.
Ndiyo tuliwekwa mateka, tukapelekwa Babiloni, tukakaa huko kwa uhamisho, lakini Mungu anasema ni wakati wetu wa kuinuka, kuinuka na tujenge.
We were given out to Babylon. We stayed in Babylon for long. But God is saying, it's time for us to arise and build. It does not Matter.
Haijalishi.
I know God has given us what it takes.
Najua Mungu ametupa kile ambacho kinafaa.
We cannot complain every day.
Hatutalalamika kila siku.
As a church, we cannot complain every day.
Kama kanisa hatufai kulalamika kila siku.
Yes, you have that money.
Ndio uko na hizo fedha, haitoshi.
It is not enough. But God is saying that money is a seed money.
Lakini Mungu anasema pesa hii ni mbegu, unaweza iwekeza na ukue katika jina takatifu la Yesu.
You can invest it and grow in Jesus' holy name. God is looking for somebody, and he has found you to be that person.
Mungu anatafuta mtu na amepata wewe kama huyo mtu.
You cannot complain every day
Hauwezi kuwa unalalamika kila siku.
that, you know, my father never took me to school.
Unajua babangu hakunipeleka shule.
You know, I don't have a good job.
Unajua sina kazi nzuri.
You know, economy is bad.
Unajua hali ya uchumi ni mbaya.
We cannot complain every day.
Tutashinda tukilalamika kila siku.
The people who remain in Jerusalem were people who were complaining every day.
Watu waliosalia Yerusalemu ni watu waliokuwa wanalalamika kila siku.
They had no solution.
Hawakuwa na suluhisho.
They were complaining day out and day in.
Walikuwa wanalalamika kila siku.
Complaining about the wall, complaining about the city, complaining about the government, complaining about Babylon, complaining about everything.
Walikuwa wanalalamika juu ya ukuta, wanalalamika juu ya mji, juu ya serikali, juu ya Babiloni, juu ya kila kitu.
But the Bible says, when Nehemiah heard this word, he said, no, no, enough is enough.
Na Biblia inasema Nehemia aliposikia maneno haya akasema haiwezekani, haiwezekani, imetosha, imetosha.
We cannot remain in this distress.
Hatuwezi baki katika ukiwa huu.
God is looking for somebody who can say, this family, I must change it.
Mungu anatafuta mtu ambaye anaweza sema hii familia lazima nibadilishe.
I cannot stay in this house any longer.
Siwezi endelea kuishi katika hii nyumba.
I cannot stay with this job any longer.
Sitaishi kwa hii kazi.
I cannot stay in this relation like this.
Sitaishi kwa uhusiano huu hivi.
My children must go to school in the name of Jesus Christ.
Watoto wangu lazima waende shule katika jina la Yesu.
I must wake up and do business in the name of Jesus Christ.
Lazima niamke nifanye biashara katika jina la Yesu.
My family must progress.
Familia yangu lazima iendelee.
Every day you are complaining.
Kila siku unalalamika.
God is saying enough is enough.
Mungu anasema imetosha, imetosha.
Last year you were not married.
Mwaka uliopita hukuwa umeoa.
You cannot complain again this year. You must wake up and get married in the name of Jesus Christ.
Hautalalamika tena mwaka huu. Lazima uinuke na uoe katika jina la Yesu Kristo.
You never built a house last year.
Haukujenga nyumba.
Even this year, if you continue complaining, you shall not build.
Huu mwaka ukiendelea kulalamika, basi utajenga tena.
That job never sustained you last year.
Hiyo kazi haitakusaidia.
If you don't do something this year, it's not going to sustain you.
Usipofanya kitu, huu mwaka pia itakusaidia.
You must change your mindset.
Lazima ubadilishe fikra zako.
God is looking for somebody who is ready for change.
Mungu anatafuta mtu ambaye ako tayari kubadilika.
And that's why we are saying this year, we are not sitting down.
Ndiposa tunasema mwaka huu hatutaketi chini.
I want you to tap the shoulder of your neighbor and say, neighbor, enough is enough.
Nataka uguze jirani yako. Imetosha, imetosha.
We cannot sit down. We must arise and do something.
Hatuwezi keti chini. Lazima tuinuke tufanye kitu.
And that's why we are saying this year, we must wake up and do something.
Ndiposa tunasema mwaka huu lazima tuinuke tufanye kitu.
I'm reminded of the four lepers. The Bible says
Nakumbushwa kwa wale wakoma. Biblia inasema
the city was fortified and the hunger was killing everybody.
ule mji ulikuwa umetekwa na njaa ilikuwa inauma kila mtu.
In Samaria there was hunger, and we had four lepers.
Kule Samaria kulikuwa na njaa na kulikuwa na wanaukoma wanne.
And the Bible says they said to themselves, if we sit here, we shall die.
Na Biblia inasema wakasema hivi, tukiketi hapa tutakufa, lakini tukiamka na tuende mahali pale, kuna mambo mawili.
But when we wake up, when we rise up and go to a place, there are two options. Friend, I want to tell you, when you sit down, you only have one option.
Marafiki, nataka kuambia, unapoketi chini uko na suluhisho moja, unapoinuka utakuwa na suluhisho mbili.
But when you wake up, you'll have two options. Somebody has never gotten it.
Mtu hajasikia.
When you sit down, you will die.
Unapoketi chini utakufa.
Just like the four lepers.
Kama wale wenye ukoma wakajiambia hivi, kama basi tutaketi chini, chaguo ni moja, tutakufa.
They said to themselves, if we sit here, the option is one, we shall die. But when we wake up and go and face the army, when we wake up and go and face our enemy, there are two options.
Lakini tunapoinuka na tuende na tuone wanajeshi, tunapoinuka na tuende na tuende tukaona adui zetu, kuna chaguo mara mbili.
We can die, yes, and we can also live.
Tunaweza kufa ndio, na vile vile tunaweza ishi.
We are going to where there are two options.
Tunaenda pale kuna chaguo mbili.
2026, we have an option.
Mwaka wa 26 tuko na chaguo.
If we stay down, we shall die.
Kama tutaketi chini tutakufa, lakini tunapochukua hatua na tuinuke tena tutaishi.
But when we take a step and rise up, we shall live. We shall live. I am here to challenge somebody.
Tutaishi. Niko hapa kutia changamoto.
Rise up and build.
Inuka na ukajenge.
Build your family.
Jenga familia yako.
Build that relationship.
Jenga uhusiano wako.
Every year umekuwa ukipigana na bwana yako na bibi yako, mnapigana juu ya chakula. Wake up and do something.
Inuka basi ukafanye kitu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Say that this year we are not going to fight.
Sema mwaka huu hatutapigana tena.
We shall look for solution.
Tunatafuta suluhisho.
Kila umetusi huyo bwana yako ya kutosha. Umemtusi kwamba kichwa ni kubwa. Kichwa ni kubwa. Now work on that kichwa kubwa so that you usipigane tena. Hautasema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rise and build something.
Inuka na ukajenge kitu.
Build that family.
Jenga hiyo jamii.
Do something that you have never done.
Fanya kitu ambacho hujaifanya.
Kama ni kununua maua, nunua katika jina la Yesu. Kama itaokoa harusi yako, ndoa yako, nunua maua. Hallelujah.
Amen.
Kama ni kwenda Mombasa, itasaidia ndoa yako ipone, enda Mombasa. Hallelujah.
Amen.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
Si nisikie mtu akisema amen. Ama umekunywa maji kwa mdomo. Sasa huwezi sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want you to do something.
Nataka uinuke ufanye.
Are men in the house?
Je, kuna wanaume kwa nyumba?
Do you have men in the house?
Kuna wanaume kwa hii nyumba?
What is this that has been disturbing your family?
Ni nini hiki kimekuwa kisumbua familia yako?
Do something.
Fanya kitu basi.
Arise.
Inuka.
Come out of your poverty.
Toka katika umaskini wako.
Arise. Come out of your laziness.
Inuka. Inuka toka kwa
Mwanaume saa 4 bado amelala kwa kitanda. Alafu anasema kwa imani tunatoka kwa umaskini. Haitatoka. Arise and do something.
inuka na ukafanye kitu.
We want a church that can be able to be vibrant.
Tunataka kanisa ambalo liko mbioni.
I have prayed God to give me money, lakini haijawahi amuka asubuhi nikapata money kwa nyumba yangu. Haijawahi. God uses men.
Mungu anatumia watu.
And as we are told in the morning, create a relationship for God to build you.
Na vile ambavyo tuliambiwa asubuhi, fanya mahusiano, tengeneza uhusiano ili Mungu akakujenge.
Create a relationship.
Tengeneza mahusiano.
The Bible says, Nehemiah said, listen to what Nehemiah said.
Biblia inasema, Nehemia akasema hivi. Sikiza vile ambavyo Nehemia alisema.
Then I said unto them, I am also saying to you, just like Nehemiah said unto them, I am also saying to you, you see the distress that we are in.
Kisha nikawaambia, na pia mimi nawaambia vile ambavyo Nehemia aliwaambia, nawaambia pia nyinyi. Mnaona udhaifu tulio nao.
We have distress.
Tuko na udhaifu.
We cannot take our children to school.
Hatuwezi peleka watoto wetu shule.
Even in this church, ukiingia hapo naona kila mahali tunataka tutengeneze hapo mahali tuweke carpet mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutabaki tu na tiles hapa, tunataka tuweke tiles hapa. Look at the distress we are in.
Tazama udhaifu ambao tuko nao.
Ukienda kwa Sunday school, it's a distress. Hatuna mahali kwa kupeleka watoto. We must rise up and build.
Lazima tuinuke na tujenge.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
As a church, we must rise up and build.
Kama kanisa tuinuke na tujenge.
Tunataka tuone hapa screen lakini hakuna. We must rise up and build. God is looking for people who can say, look at this distress.
Lazima tuinuke tujenge. Mungu anatafuta watu ambao wanaweza sema, angalia udhaifu huu, lazima tufanye kitu.
We must do something. If you cannot wake up and do something, God will not do it.
Kama huwezi inuka na kufanya kitu, basi Mungu atafanya.
The first step is a human step.
Hatua ya kwanza ni hatua yako kama binadamu.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
The first step is a faith step of a human being.
Hatua ya kwanza ni hatua ya imani ya binadamu.
You must take the first step.
Lazima uchukue hatua ya kwanza.
Lazarus was dead.
Lazaro alikuwa amekufa.
And he was buried 3 days.
Akazikwa siku 3.
He was in the grave.
Alikuwa pale kaburini.
But when Jesus came, Jesus never went and carried Lazarus out of the grave.
Lakini Yesu alipokuja, Yesu hakuenda akamguza akamtoa kwa kaburi.
What does the Bible say?
Je, Biblia inasema nini?
Jesus said, come out, Lazarus.
Yesu akasema, toka Lazaro.
Come out, Lazarus.
Toka Lazaro.
The first step is a human step.
Hatua ya kwanza ni ya binadamu.
Take the first step.
Chukua hatua ya kwanza.
Arise.
Inuka.
When you arise, you'll build.
Unapoinuka utajenga.
But when you sit down, you'll never build.
Lakini unapoketi chini utajenga.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
When you arise up, you'll do something. And that's why God is saying, arise.
Unapoinuka utafanya kitu. Ndiposa Mungu anasema inuka.
The four lepers made a decision to arise.
Wenye ukoma walifanya uamuzi wa kuinuka, wakisema kwamba tutaketi pale.
They said, we cannot sit here. I am looking for somebody who is charged this morning.
Natafuta na mtu ambaye anashawishika asubuhi ya leo, mtu ambaye ametiwa moto siku ya leo, anasema kwamba sitaishi hivi, imetosha, imetosha, siwezi ishi namna hii, lazima nifanye kitu, nitafanya kile ambacho kinafaa, nikapate mabadiliko kwa jamii yako, nifanye mabadiliko kanisa, nifanye mabadiliko kwa mwito wangu.
Somebody who is charged this morning, who is saying, I cannot live like this. Enough is enough. I cannot live like this. I must do something. I'll do whatever it takes to bring change to my family, to bring transformation in this church, to bring transformation in my calling. There's a time I said here,
Kuna siku nilisema mahali hapa,
tumeimba nyimbo za watu za kutosha. Na nasema mimi ni mwimbaji, mimi ni msanii, lakini unaegemea za watu. I want you to arise and do something.
nataka uinuke na ukafanye kitu.
Designer made ni za watu. I want you to design yours.
Nataka na wewe ukatengeneze yako.
Ati mimi ni fundi na shona. Unashonanga mtindo gani ya watu? Arise and do something.
Inuka na ukafanye kitu.
God is waiting upon you.
Mungu anakungojea.
If you sit down, you will die.
Unapoketi chini utakufa.
But when you wake up and do something,
Unapoinuka na ufanye kitu.
you know the people who are progressing in this nation, look at the social media.
Watu ambao wanaendelea, ukiangalia kwa mtandao, wanainuka tu na mambo.
There are people who wake up and with crazy ideas. Mtu anaenda na hug mtu, ana hug muti, alafu anapata pesa. Crazy ideas. Arise and do something.
Inuka na ukafanye kitu.
Wewe ukishuka nywele karo, unashukanga tu style ya watu. Chomoka na yako, watu wakiangalia watasema wote watakuja. Hallelujah.
Amen.
Can you tap the shoulder of your neighbor, say, neighbor, arise and build.
Arise and build.
Arise and build.
Arise and build.
Like the other day, there's a guy aliua tu python, akaweka kwa baiskeli na akaenda kwa polisi. Sasa hii ameandikiwa check. Hey. There are so many things that God is waiting upon you to do.
Kuna mambo mengi ambayo Mungu anangoja ufanye.
But you must take the first step.
Lakini lazima uchukue hatua ya kwanza, ukatoke kwa usingizi wako.
Arise from your slumber. Arise from your slumber.
Toka katika usingizi wako.
This ministry can go far if all of us, we can arise and do something.
Hii huduma inaweza enda mbali kama sisi tutaweza kuinuka na tufanye kitu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You are waiting on somebody.
Unangojea mtu.
God is waiting on you.
Mungu naye basi anakungojea.
Umaisikia hii msemo, hata pengine wewe umetumia ukisema, namngojea Bwana. I'm waiting on God. Hiyo maneno yenyewe ni tamu, ikitoka inakaa kama iko na roho, lakini hakuna roho hapo. Umeambiwa mtu ama mtu amewahi kuambia hivyo? I'm waiting on the Lord. Nangojea Bwana.
Mungu.
Prayerfully I'm waiting God. My friend, continue waiting on the Lord. God is also waiting on you.
Uendelea kumngoja Mungu. Naye Mungu basi anakungoja.
Alafu tutajua kati yako na Mungu nani atazeeka. Hallelujah.
Amen.
Praise God for wale ambao wana wait on the Lord. Wait on the Lord. Take a step, arise and shine.
Chukua hatua ukainuke na ung'ae.
Praise be to God.
Amen.
God is saying 2026 is our year to arise.
Mungu anasema mwaka 26 ni mwaka wetu wa kuinuka.
When God is saying arise, it means you have the energy.
Mungu anaposema kwamba inuka, inamaanisha kwamba uko na nguvu.
Mtu hajanyita hiyo. It means you have the energy. You can wake up, my brother.
Inamaanisha kwamba uko na nguvu.
Even if you are a leper, you can still wake up.
Unaweza inuka ndugu yangu. Hata kama wewe uko na ukoma unaweza inuka.
Even if you are dead, you can still wake up.
Hata kama umekufa unaweza inuka.
When you hear the word of God, you shall wake up.
Unaposikia neno la Mungu unaweza inuka.
Lazarus was dead in the tomb 3 days, but when he heard the word of God, he rose up.
Lazaro aliposikia neno la Mungu aliinuka tena.
We are full of excuses.
Tuko na mambo mengi ambayo
Lazaro alikuja na nguo za maiti, alitolewanga nje, hakubaki ndani. I'm waiting on somebody who can be able to say, nita arise with the way I am, so long as God has said I arise.
mradi tu Mungu amesema kwamba nikainuke.
Hallelujah.
Amen.
I've shared, maybe if you are not here, I'll repeat again.
Nitarudia tena.
When I started building my house, I had 100,000.
Alipoanza kujenga nyumba yake alikuwa na 100,000.
And hiyo 100 nikaambiwa kwamba tengeneza tafali. Nikaenda kutengeneza bricks na hazikuiva. So hiyo 100,000 ikafanya nini? Ikakunywa maji. Hallelujah. So nikaendelea kujenga bila pesa. Praise be to God.
Amen.
What it takes is the energy, the vision, the aspiration, the dream, the desire that is inside of you.
Kile ni nguvu na maono na tamaa na ndoto ambayo iko ndani yako.
God is looking for people who can say enough is enough.
Mungu anatafuta watu ambao watasema imetosha, imetosha.
Lazaro alikuja vile alivyokuwa. Yesu alipomuona sasa amekuja, ndiye akasema, akaambia watu wafanye nini? Fungua sanda. Lakini alikuwa ameshatoka huko. Tutakufungulia sanda kama umeshatoka huko. Arise and build.
Inuka na ukajenge.
It does not matter.
Haijalishi
What is this that God has called you to do?
ni nini hiki ambacho Mungu amekuitia ukakifanya.
You are a good singer.
Wewe ni mwimbaji mzuri.
But umekaa pale chini unasema pastor, mpaka wakati pastor atasema. Na asiposema, unajua mimi najuanga kuimba lakini sipendangi kimbelembele. Vitu za Mungu zinataka kimbelembele. Hatutaki kinyuma nyuma, tunataka kimbelembele. Wewe kama unakaa kinyuma nyuma, kaa kinyuma nyuma. It's only the devil ambaye aliambiwa get. So wewe kaa kinyuma nyuma na utakaa na shetani. Praise be to God. This year we must do something.
Mwaka huu lazima tufanye kitu.
Ukikaa na watu hapa kanisani watakuambia ndoto nzuri sana. Hata tumeshaandika resolution of 20.
26.
Work on them in Jesus' name.
Fanyia kazi katika jina la Yesu.
Lisikae kwa karatasi. Arise and do something.
Inuka na ukafanye kitu.
Friends, God is interested with the people who have crazy faith.
Mungu anahitaji watu ambao wako na imani ambayo si ya kawaida.
Have crazy faith.
Kuwa na imani ambayo si ya kawaida.
And God is no respecter of persons.
Na Mungu haheshimu binadamu.
Jamaa wa Python alikuwa na crazy idea. Wewe, where on earth can you take, wewe mwenyewe ndio umeua, na unaipeleka kwa polisi. Yaani polisi inaingianaje na Python? Crazy ideas.
Mawazo ambayo si ya kawaida.
Alipofika huko boma yake siku hizi imekuwa kama museum. Hata watu wa KWF walienda huko. Hawakumuita, wao walijipeleka kwao. Hallelujah.
Amen.
Tap the shoulder of your neighbor, say, arise. You have what it takes.
Arise. You have what it takes.
You can do it, my brother. Everywhere I go, God has helped me. I've gone to around 9 countries now. Everywhere I go, I see human beings
Kila mahali anapoenda anaona binadamu
doing things.
wakifanya mambo.
Na wewe ni nani? Are you an animal? You are who? You can also do something.
Pia wewe unaweza kufanya kitu.
If the lepers were able to scare the whole army, hallelujah, harikata yasai.
Kama wale wenye ukoma walitisha jeshi lote.
The lepers were able to scare the whole army and they ran away.
Wenye ukoma walitisha majeshi.
God used the lepers to feed the whole city of Samaria.
Alitumia wenye ukoma kulisha wale wa Samaria.
You are not a leper.
Wewe si mwenye ukoma.
You can do something. You can save your family.
Unaweza fanya kitu. Unaweza okoa jamii yako.
If you don't love the way your father, your mother, and your siblings behave, you can bring a transformation.
Kama haupendi vile ambavyo jamii inaishi, unaweza fanya mabadiliko, inuka ukafanye kitu.
Just arise and do something. I said to myself,
Nilijiambia hivi,
the family of Adala, that's my great grandfather, they were no preachers.
hawakuwa wahubiri.
And I said, I'll be the first preacher.
Kasema hatakuwa wa kwanza.
Hallelujah.
Amen.
It looked like crazy.
Ilionekana kama si kawaida, lakini leo ni mhubiri.
But today I'm the preacher. Hallelujah.
Amen.
So you can be able to wake up and do something.
Kwa hivyo unaweza inuka na ukafanye kitu.
This is our year of doing things.
Huu ni mwaka wetu wa kufanya mambo.
We must build dreams.
Tunafaa tujenge ndoto.
We must build visions.
Tunafaa tujenge maono.
We must build houses. We must build relationships.
Tunafaa tujenge hata nyumba. Tunafaa tujenge mahusiano.
We must do something in Jesus' name.
Tufanye kitu katika jina la Yesu.
Even in this church, don't just be a bench warmer.
Hata hapa kanisani. Usikuwe mtu wa kuketi tu chini.
Do something.
Inuka ukafanye kitu.
Find out something and do.
Tafuta tu kitu ambacho unaweza fanya.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
Am I stirring you up? Am I challenging you?
Je, nakutia changamoto?
The Bible says,
Biblia inasema,
listen,
sikiza,
Jerusalem lieth waste, and the gates thereof are burnt with fire.
Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa.
Come, let us build.
Kujeni tujenge.
It takes obedience.
Inachukua utiifu.
In building, it takes obedience.
Katika ujenzi na gharimu utiifu.
Nehemiah said, come.
Nehemia akasema kujeni.
And we have some people who will not come.
Na kuna watu wengine ambao hawatakuja.
There are people who will look at you and say, what you are saying is crazy.
Kuna watu ambao watakuangalia waseme kile ambacho unasema si kawaida.
I'm challenged with this guy.
Nimetiwa changamoto na mtu.
By the badala ya kwenda kuona mimi ni mimi sasa, najua iko kwa social media because we are streaming live. Whoever that will listen to this, shauri yake akinikasirikia. Instead ya kwenda kuangalia kaburi ya Raila Amolo, Raila alimaliza yake ashazikwa, tunaenda kupiga picha pale. Si afadhali uende uone ule mwanamke ambaye alihug mti, muulize hii idea ilitoka wapi? You can still talk to that person.
Unaweza mnenea.
Am I talking to somebody? Unaweza enda angalia ule jamaa mwenye aliua Python umbea, na ilikuwaje ukafikiria tu upeleke polisi? Hata kuambia. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
God is saying come.
Mungu anasema njoo.
It takes obedience. And right now I'm saying come, let us build.
Inachukua utiifu. Na sasa anasema njoo tujenge.
As a church, let us build.
Kama kanisa tujenge.
And we have some people who will not build.
Na kuna wengine hawatajenga.
It takes obedience.
Ina gharimu utiifu.
When Nehemiah was calling them, he said, come. Unataka kusema wote walikuja?
Nehemia aliwaita njoo. No.
Kuna wengine walikataa. Praise be to God. Kuna wengine walifanya nini? Walikataa. And I'm here, I'm challenging you. Let us arise and build.
Tuinuke na tujenge.
Let us arise and build. Let us bring transformation in our own lives.
Tuinuke na tujenge. Tukalete mabadiliko kwa maisha yetu.
Hallelujah.
Amen.
What is this that you have decided to do?
Ni nini hiki ambacho umetamani kufanya?
Hapa nikisema nani anataka kwenda ng'ambo, utaona kila mtu ameinua mkono anataka kwenda ng'ambo. Alafu uliza swali ya pili, utaona sasa mikono inashuka chini. Swali ya pili itakuwa kwamba na wangapi wako na passport?
Asema unajua hauwezi enda ng'ambo bila passport, my friend. Ng'ambo yenye utaenda ni ng'ambo ya jirani yako. Praise be to God. Take a step.
Chukua hatua.
Take a step.
Chukua hatua.
And we are saying, come.
Na tunasema kwamba njoo.
This thing is doable.
Hii kitu inawezekana.
This thing is manageable.
Hii kitu inawezekana.
This thing can bring change.
Hii kitu inaweza leta mabadiliko.
This year we can bring change in our lives.
Huu mwaka tunaweza leta mabadiliko kwa maisha yetu.
I remember there's a time
Nakumbuka kuna wakati
the man who challenged me, I had the vision, I had the calling, I had everything.
alikuwa na mwito na kila kitu.
But there's this James Yamu. He's the one who called me. Akaniambia, "Pastor, where are you?" Nikamwambia nilikuwa nimekimbia nimeenda huko Jerusalem. Unajua kwetu ni karibu na tuko Israel. Tunakaa katika miji ambayo iko katika Biblia. Wewe unakaa mahali mji ambao iko kwa Biblia, shauri yako. So nilikuwa nimekimbia nimeenda Jerusalem, nimekaa huko. And this man called me.
Na huyu mtu akanipigia
Akaniambia, right now I understand he's in Canada. Akaniambia, "Pasi, uko wapi?" Nikamwambia niko Jerusalem. Akasema hapana, hatuwezi kaa hivi. So kuja tu tufanye maombi. Nikamwambia mimi nimekataa mambo ya kanisa, mimi sitaki kuwa pastor. Mimi nataka tu kutafuta kanisa huku nikae. Akaniambia hapana, na sisi tutakuwaje? Nikamwambia si mtafute mahali. And the guy insisted.
na akasisitiza
And he provided his house. Akasema no, wewe kujanga tu kwangu, alafu tunaomba pamoja, alafu kila mtu aende. That's how I got the trap to, na nikaenda kwake. Saa hii kanisa ni hii. I obeyed. I'm imagining wakati aliniambia come, kama nisingeenda, True Light haingezaliwa.
nilitii.
Praise be to God.
Amen.
True Light haingekuwa. Ilianza kwa nyumba yake. Na funny enough, he's not even a Kenyan. Ni Mkongo. He just called me, tukaanza kwa nyumba yake. You remember, we started praying there. 2-3 Sundays, kanisa ikaanza, tukawa wengi, ikawa sasa tunafukuzwa na watu wameshakuja, tunawapeleka wapi? Tukatafuta mahali pa kwenda. Hey, tukaenda hivyo, and that's why we are here even today. We must be obedient. There is something that God wants you to do.
Lazima tukue watiifu. Kuna kitu ambacho Mungu anataka ufanye.
Unless you take the first step, it's not going to be done.
Uchukue hatua ya kwanza, haitafanyika.
God used that man to call me back to the ministry.
Mungu alitumia huyu mtu ili kumuita katika huduma.
And he told me, come.
Na akamwambia hivi, kuja.
Tutakuwaje tukikaa hivi? And I said, okay, let me come. And today you are also here.
Na leo sisi sote tuko hapa.
Praise be to God.
Amen.
There is something that God called you to do in this world.
Kuna kitu ambacho Mungu alikuita ukafanye duniani.
You are not here by accident.
Hauko hapa kiajali.
If you are here by accident, God is not wasteful.
Kama uko hapa kiajali, Mungu si wa kuharibu vitu.
May you die in Jesus' name. Kama ni hivyo. Kama Yesu alitengeneza chakula mingi, hii budget ilikuwa mingi wakati. You remember the 5,000 men? Alifikiria wanawake wanakula sana, so akatengeneza samaki na mikate ikawa mingi zaidi. Na walipokula wakabakisha, Jesus said, I am not a man of waste.
Yesu akasema mimi si mharibifu.
Akaambia disciples, can you bring the basket?
Mnaweza leta vikapu.
My friend, there's something I learned there. Let me give you this revelation.
Kuna kitu ambacho nilijifunza hapa.
When you are going in the presence of God,
Unapoenda uweponi mwa Mungu, usiende kama umejaa.
don't go full. Go empty.
Enda tu kama hauna kitu.
You'll be filled in Jesus' name.
Utajazwa katika jina la Yesu.
Every disciple alikuwa na basket.
Kila mwanafunzi alikuwa na kikapu.
Because there were 12 disciples and there were 12 what?
Kwa maana alikuwa 12 na kulikuwa na vikapu 12.
Baskets. The disciples of this church don't walk alone.
Usitembee peke yako, kuwa na kitu.
Hallelujah. What is happening? Hata kama hakuna sauti tutahubiri. Hallelujah. Give me another mic. The disciples had a basket.
Wanafunzi walikuwa na vikapu.
And I want to challenge us.
Nataka kuwatia changamoto.
We must also have our own basket.
Lazima kila mtu akuwe na kikapu.
2026, have a basket.
Mwaka huu kuwe na kikapu.
When you go in the house of the Lord, have a basket.
Unapoenda katika nyumba ya Mungu kuwe na kikapu.
Having a basket means you have an expectation.
Kuwa na kikapu chako inamaanisha uko na matarajio.
You have an expectation.
Uko na tarajio.
I am told in Nyalugunga where I was born,
Kule ambapo alizaliwa,
when you are going for a funeral wa mama sana, lakini siku hizi hata pia wababa wamechukulia hapo.
unapoenda katika matanga ama sherehe,
Ukienda kwa matanga, Where I was born, not where you were born in Nyalgunga.
Kule ambapo yeye alizaliwa, anapoenda katika matanga lazima ukuwe na mfuko.
When you go to a funeral, you must have a paper bag. Na hii Uhuru bag ilituharibia because supu inamwagika siku hizi, lakini zile siku zingine tulikuwaga na paper bag. So unachunguza vizuri, alafu unachukua kingine unamwaga ndani ya paper bag. That's a vision.
Ni maono.
Hallelujah. Wakati unatoka na paper bag ukienda kwa matanga, that is a vision.
Ni maono.
Because unajua ya kwamba nitapata kitu, hata kama nitakosa, lakini naenda na matarajio, I'm gonna get something.
Atapata kitu.
When you come to this church, I want you to have your paper bag.
Unapokuja hapa kanisani, nataka ukuwe na mfuko wako, kuwa na kikapu chako, kuwa na kitu chako.
I want you to have your basket. I want you to have something. Don't come here when you are full.
Usikuja hapa kama umeshiba.
Kama umeshiba ndio kwa sababu utaanza kulala. Praise be to God.
Amen.
Ukikuja hapa kama umeshiba utaanza kulala. Lakini ukija sema kwamba God, You remember that woman with the issue of blood?
Huyo mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu,
Wakati alitoka alikuwa na expectation. Anasema kwamba I don't want much, but I just have something. I have carried my paper bag. What I want, if I can only touch.
nimebeba karatasi langu, kama nitaguza tu, kama nitaguza tu,
If I can only touch. And you remember even the boss ambaye alikuwa na mtoto, mfanyikazi wake ambaye alikuwa mgonjwa, akasema kwamba naenda pale, na kwa sababu sisi huku kwetu hatuwezi kuruhusu the caliber ya Yesu akuje kwangu, sijui nini alikuwa anaficha. Akasema kwamba naenda tu alafu just say a word and my servant will be what? Will be well.
sema tu neno la mjakazi wangu atapona.
That one is expectation.
Hiyo ni tarajio.
2026, expect to build.
Mwaka huu kuwa na tarajio la kujenga, kuwa na tarajio la kujenga kwa maono yako, kuwa na tarajio ya kujenga maono yako.
Expect to build on your vision. Expect to build on your dream. Expect your children to go to university.
Tarajia watoto wako kwenda chuo kikuu, tarajia watoto wako kwenda college,
Expect your children to go to colleges. Expect your husband to reform.
tarajia mume wako kubadilika,
Expect you to even your salary to increase.
tarajia mshahara wako kuongezeka, tarajia kwenda kwa mataifa.
Expect to go to nations. Yesterday I was looking at my passport kuangalia kama ingali na pages, because I'm expecting to travel more.
Natarajia kusafiri zaidi.
I am having my basket empty.
Niko na kikapu changu kiko tupu,
And the baskets that were empty were filled.
na vikapu ambavyo vilikuwa vitupu vilijazwa.
Jesus gave every disciple a basket full of food.
Yesu alimpa kila mwanafunzi kikapu cha chakula,
It was food ambayo ilikuwa nini? Fish and hakukuwa hata na mboga.
kuwa na mkate na samaki.
Ay, our God is so good. Hakukuwa hata na mboga. Kulikuwa na mkate na nini?
Samaki.
Hallelujah.
Amen.
So when you come here with an expectation, 2026, you shall be filled.
Unapokuja hapa na tarajio, mwaka 26 utajazwa, utajazwa, utajazwa.
You shall be filled. You shall be filled. You shall have what you desired.
Utakuwa na kile ambacho unataka.
When the lepers went by faith,
Wenye ukoma walipoenda kwa imani walijazwa.
they were filled. The word here is obedience.
Neno hapa ni utiifu.
Nehemiah made a calling
Nehemia alifanya mwito,
and he said, come, let us build the wall of Jerusalem.
akasema kwamba njooni tukajenge kuta ya Yerusalemu.
Verse 18, the Bible says this.
Mstari wa 18 Biblia inasema hivi:
Then I told them of the hand of my God, which was good upon me.
basi nikawaambia juu ya mkono wa Bwana ambao ulikuwa mwema kwangu.
Friends, I want to tell you the hand of the Lord is good always.
Nataka kuambia kwamba mkono wa Bwana ni mwema kila wakati.
The hand of the Lord is good always.
Mkono wa Bwana ni mwema kila wakati.
May the hand of the Lord go before you.
Wacha mkono wa Bwana ukaenende mbele yako.
May the hand of the Lord be upon you.
Mkono wa Bwana ukawe juu yako.
May the favor of the Lord be upon you.
Kibali cha Bwana kikawe juu yako.
Useme amen, useme mimi najiambia. May the hand of the Lord be upon me.
Mkono wa Bwana ukawe juu yako.
May the hand of the Lord be upon me.
Mkono wa Bwana ukawe juu yangu.
May the hand of the Lord be good upon me.
Mkono wa Bwana ukawe mwema kwangu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Make those prayers.
Fanya maombi kama hayo.
You shall see the grace of the Lord upon your life.
Utaona neema ya Mungu juu ya maisha yako.
Utaletewa maua kama hii. Kama mtu hajawahi kuproposia madems, utaona mtu amepiga magoti anasema, will you marry me? Utasikia. Because the hand of the Lord is good upon.
Kwa maana mkono wa Bwana uko mzuri.
And this is the testimony that Nehemiah was giving.
Na hii ni ushuhuda ambao Nehemia alikuwa anapeana.
And he said, I told them of the hand of God which was good
Na nikawaambia hivi juu ya mkono wa Bwana ambao ulikuwa mwema juu yangu,
upon me, and also the king's word that he had spoken unto me.
na maneno ambayo alikuwa amenena juu yangu.
May the king speak upon you.
Wacha na mfalme akanene juu yako katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. You will be known among the kings, and the kings will speak good upon you.
Utajulikana kwa wafalme, na wafalme watanena uzuri juu yako.
As you enter 2026, when the hand of the Lord is upon you, the kings will speak good of you.
Unapoingia mwaka wa 26, mkono wa Bwana unapokuwa juu yako, mfalme atanena wema juu yako.
The kings will favor you.
Wafalme
The kings will prepare a table before you.
wataandaa meza mbele yako,
And your building will not be complicated.
na jengo lako halitakuwa la kuharibika.
Hallelujah.
Amen.
Your building will not be complicated.
Jengo lako halitakuwa la kawaida, kwa maana mkono wa Mungu uko juu yako na mkono wa mfalme uko juu yako.
Because the hand of the Lord is upon you and the hand of the king is upon you. Things will favor you.
Mambo yatakupata kibali juu yako.
Hallelujah.
Amen.
Pesa itakutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa itafanya nini? Itakutafuta kwa sababu mkono wa Mungu uko juu yako. There are two very important things.
Kuna mambo mawili sana ya muhimu.
Before, in fact, three, not even two. When God is calling you
Mungu anapokuita
into something, number one, obey.
katika kufanya kitu, jambo la kwanza kuwa mtiifu.
There are people here God is calling them and giving them a burdens to do, but they are not obedient enough.
Kuna watu hapa Mungu anawaita, anawapa hata mzigo, lakini hawajakuwa watiifu.
I've heard of testimonies of how God has blessed men
Nimekuwa na shuhuda vile Mungu amebariki watu kupitia kwa kutoa.
through giving. The first preacher was talking about tithes and offerings.
Mhubiri wa kwanza akaongea juu ya sadaka na fungu la 10.
Don't wait for us to teach you about tithes and giving.
Msingojea kwamba tuwafunze juu ya sadaka na fungu la 10.
We are beginning a new year.
Tunaanza mwaka mpya.
Why don't you just plant something for this year?
Kwa nini basi ukapande kitu kwa ajili ya mwaka huu?
Hallelujah.
Amen.
Just be obedient.
Kuwa tu mtiifu.
Sometimes God is speaking to us to do something in the house of the Lord, but you are not obedient enough.
Saa zingine Mungu anatunenea ili tufanye kitu katika nyumba ya Bwana, lakini sisi watiifu.
God is calling you out to do something.
Mungu anatuita tukafanye kitu, anatuita kwa huduma, anaita tufanye kitu, lakini sisi watiifu.
He's calling you to the ministry. He's calling you to something, but you are not obedient enough. So the most important thing for you to do 2026,
Kwa hivyo jambo la muhimu ili kwa ajili ya hii mwaka 26, sikiza kile ambacho Mungu anasema na ukatii neno la Mungu.
listen to what God is saying and obey the word of God. Hallelujah.
Amen.
Number one, be obedient.
Jambo la kwanza kuwa mtiifu.
Hallelujah.
Amen.
Once you are obedient, number two, the hand of the Lord will be upon you.
Wakati ambapo utakuwa mtiifu, basi mkono wa Bwana utakuwa juu yako.
Hallelujah.
Amen.
The hand of the Lord will be upon you.
Mkono wa Bwana utakuwa juu yako.
And wherever you'll go, you'll succeed.
Popote ambapo utaenda utafaulu.
I want to tell you two people that the hand of the Lord was with.
Nataka kuambia watu wawili ambao mkono wa Bwana ulikuwa juu yao.
Joseph was one example who the hand of the Lord was upon.
Yusufu alikuwa mmoja wao ambao mkono wa Bwana ulikuwa juu yake.
Even though he was down, the hand of the Lord was with him.
Hata kama alikuwa chini, mkono wa Bwana ulikuwa juu yake.
Even though he was in the prison, the hand of the Lord was with him.
Hata kama alikuwa katika jela, mkono wa Bwana ulikuwa juu yake.
Even if he was in the pit, the hand of the Lord was with him.
Hata kama alikuwa katika shimo, mkono wa Bwana ulikuwa juu yake.
So friends, when the hand of the Lord is upon you, wherever you will go, you will succeed.
Mkono wa Bwana unapokuwa juu yako, popote ambapo utaenda utafanikiwa.
He went to Egypt and succeeded.
Alienda Misri na akafanikiwa.
You have come to this city, you will succeed.
Umekuja katika mji utafanikiwa.
It does not matter where you'll go, wherever you'll be planted, you shall prosper because the hand of the Lord is upon you.
Haijalishi popote ambapo utanawiri, kwa maana mkono wa Bwana uko juu yako.
Wacha hii vitu yenye unasikianga watu wanasema, ai, Nairobi imenikataa. No, si Nairobi imekukataa. Mbona watu wako pale? It's just the hand of the Lord is not upon you.
Ni vile tu mkono wa Bwana labda hauko juu yako.
Praise be to God.
Amen.
May the hand of the Lord be upon you as you walk through the streets of Nairobi.
Na mkono wa Bwana ukawe juu yake unapotembea katika mji wa, mkono wa Bwana ukawe juu yake unapotembea katika mji wa Nairobi.
May the hand of the Lord be upon you as you walk through the streets of Nairobi. You shall succeed in this city.
Utafaulu katika jina la Yesu.
I said, once the hand of the Lord is upon me, True Light will succeed in this city.
Mkono wa Bwana unapokuwa juu yangu, kanisa hili litafaulu.
We shall have a name in this city because the hand of the Lord is upon me.
Takuwa na jina katika mji huu, kwa maana mkono wa Mungu uko juu yangu.
Friends, fight so hard so that the hand of the Lord will go before you.
Pigana zaidi ili mkono wa Bwana ukaenende pamoja nawe.
The building of Nehemiah succeeded because the hand of the Lord was upon him.
Mjengo wa Nehemia ulifaulu kwa maana mkono wa Bwana ulikuwa juu yake.
We were told in the morning, I am just emphasizing, your vision will succeed when the hand of the Lord is upon you.
Tuliambiwa hapa asubuhi, nitasisitiza tu, maono yako yatafaulu kama mkono wa Bwana utakuwa juu yako.
Your marriage will succeed when the hand of the Lord is upon you.
Ndoa yako itafaulu mkono wa Bwana utakapokuwa juu yako.
Your business will succeed when the hand of the Lord is upon you.
Biashara yako itafaulu mkono wa Bwana utakapokuwa juu yako.
The work of your hand will succeed when the hand of the Lord is upon you.
Kazi ya mikono yako itafaulu mkono wa Bwana unapokuwa juu yako.
How can a slave
Inakuwaje mtumwa ambaye alikuwa kule jelani
who became a prisoner turn around to become the governor of one of the powerful nations, Egypt?
akabadilishwe akuwe kubwa katika taifa kuu kule Misri,
And he was given mandate
na akapatiwa mamlaka
because of the hand of the Lord?
kwa sababu ya mkono wa Bwana
We wacha tu hata kazi ya MCA. If you are not born where I was born, alafu nasema unaenda kusimama MCA, my friend, utaanguka. Watakwambia rudi kwe.
kwenu.
Nani MCA tu? But Joseph succeeded and he became a powerful man in a foreign land because the hand of the Lord was upon him.
Lakini Yusufu alifaulu na akawa mtu mkuu katika nchi ya kigeni, kwa maana mkono wa Mungu ulikuwa juu yake.
My daughters were born in this city.
Mabinti zetu wamezaliwa hapa mjini,
They can claim a portion of this city because they were born here.
wanaweza chukua sehemu kwa maana
They are citizens of Nairobi.
wao ni wenyeji wa huu mji.
Me, I'm not a citizen of Nairobi.
Yeye si mkazi wa Nairobi, yeye ni mgeni hapa mjini.
I am a foreigner in Nairobi. I come from Nyalugunga there.
Ya, toka kule mashambani
And I can only succeed nikienda kwa watu wangu. And that's why ukisikia watu wanasemanga maisha imekuwa ngumu, wanapelekwa wapi?
kwao.
Anasema acha nirudi. Hii maisha imekuwa ngumu, acha niende kwetu. But I want to speak to you in Jesus' name.
Lakini nataka kunenea katika jina la Yesu.
Just as it were with Joseph in the foreign land, may it be with you in this city.
Vile ilivyokuwa na Yusufu katika nchi ya kigeni, ikawe nawe katika mji huu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Can I hear a big amen? May it be with you in this city.
Ikawe nawe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hiyo amen ni kama ilikuwa ya last year. Umeingia hii mwaka na uchovu, umechoka tayari na ni siku tatu tu tumemaliza hii mwaka. May you succeed in this city in Jesus' name.
Ukafaulu katika huu mji katika jina la Yesu.
May this city favor you because the hand of the Lord is upon you.
Huu mji ukapata kibali, kwa maana mkono wa Bwana uko juu yako.
Wherever you go, you'll prosper because the hand of the Lord is upon you.
Popote ambapo utaenda utafanikiwa, kwa maana mkono wa Mungu uko juu yako.
It takes obedience.
Inachukua utiifu, na wakati ambapo utatii, basi mkono wa Bwana utakuwa juu yako.
And once you obey, the hand of the Lord will be upon you. And number three, when the hand of the Lord is upon you, you will find favor with the kings.
Na jambo la tatu, mkono wa Bwana unapokuwa juu yako, utapata kibali na wafalme.
This is what happened to Nehemiah.
Hiki ndicho ambacho kilitendeka kwa Nehemia.
Verse 18.
Mstari wa 18.
Then I told them of the hand of the Lord which was good upon me,
Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu uliokuwa mwema juu yangu,
as also the king's words that he had spoken upon me.
pia na maneno ya mfalme alivyoniambia.
And they said, let us arise
Nao akasema, haya na tuondoke na tukajenge.
up and build. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Let us rise up and do what?
Tuinuke na tufanye nini?
And build.
Tujenge.
Once the hand of the Lord is upon you,
Mkono wa Mungu unapokuwa juu yako, wafalme utapata kibali na wafalme.
kings will favor you. The kings of this city will favor you.
Wafalme wa huu mji utapata kibali.
Because the hand of the Lord is upon you. When you go to a place of work, you'll be favored.
Unapoenda kazini utapata kibali.
When you are going to apply job, you'll get it.
Unapotafuta kazi utaipata.
When you want to go to a foreign country to work, you'll get it.
Ukitaka kwenda nje ya kigeni utapata.
Because the king will favor you.
Kwa maana mfalme utapata kibali machoni pake.
It started by you being obedient, and the hand of the Lord came upon you.
Itaanza na wewe kuwa mtiifu, na mkono wa Bwana ukawa juu yako, na basi wafalme hatakuwa na njia ingine ili Kupa kibali katika jina la Yesu.
The kings will have no option but to favor you. In Jesus' holy name. This year we are rising up.
Huu mwaka tunainuka.
This year we are rising up.
Huu mwaka tunainuka.
This year we are rising up.
Huu mwaka tunainuka.
Our family is rising up.
Jamii zetu zinainuka.
Our children are rising up.
Watoto wetu wanainuka.
Our businesses are rising up.
Biashara zetu zinainuka.
Whatever we touch will rise up.
Chochote tunakoguza tunainuka.
And we are building the kingdom of God in the name of Jesus Christ.
Na tunajenga ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
No weapon fashioned against us shall succeed.
Hakuna silaha ambayo imeinuliwa ambayo itafaulu.
No power of demons, no powers of witches, no powers of sorcery will succeed in our lives, because God is on our side.
Hakuna nguvu za kimapepo, hakuna nguvu za wachawi, hakuna nguvu za wachawi ambazo zitafaulu katika maisha yetu. Kwa maana Mungu ako upande wetu.
When the Lord is on our side, who shall be against us?
Mungu anapokuwa upande wetu, nani atakuwa kinyume nasi?
Father, in the mighty name of Jesus, may you favor your people.
Baba, katika jina la Yesu, wacha watu wako wakapate kibali.
This is the word for us this year that you have given unto us on this altar.
Hii ni neno letu la mwaka huu ambalo umetupa katika madhabahu yako.
And anyone that is tapping his grace on this altar,
Yeyote ambaye anaguza neema katika madhabahu haya, wacha wakajenge.
may they build. May they build any waste places in our families.
Wacha wakajenge. Mahali popote pa ukiwa katika familia zetu,
My Father, you are bringing restoration.
Mungu unaleta urejesho.
Anything that was wasted by the devil, marriages that were wasted, dreams that were wasted, finances that were wasted, Father, we are calling unto you.
Chochote ambacho kiliharibiwa na shetani, ndoa ambazo ziliharibiwa, ndoto ambazo ziliharibiwa, fedha ambazo ziliharibiwa, Baba, tunakuita.
It's time for us to arise and build afresh.
Ni wakati wetu wa kuinuka na tukajenge upya.
We are building that business again.
Tunajenga hii biashara tena, tunajenga hii ndoa tena, tunajenga Baba hiyo ndoto tena katika jina la Yesu, kwa maana tuko na kila ambacho kinafaa.
We are building that marriage again. We are building, oh my Father, that dream again in the name of Jesus, because we have what it takes. Father, bless your people.
Baba, bariki watu wako, ukarejeshe chochote ambacho kilichukuliwa, chochote ambacho wadudu walikula, chochote ambacho wadudu walikula.
Restore whatever that was taken away. Anything that the cankerworm ate, anything that the locust ate. Father, we are making a declaration in the mighty name of Jesus.
Baba, ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba unatufanya upya.
You are refreshing us. Stand on your feet now. You are refreshing us.
Inuka katika miguu yako, unafanya upya katika jina la Yesu.
Stand on your feet now in the mighty name of Jesus. Lift up those hands before the Lord.
Inua tu hiyo mikono mbele ya Bwana.
Open your mouth and start claiming your blessings.
Fungua mdomo wako na ukaanze kutangaza baraka zako.
Nobody will pray for you. Pray for yourself.
Hakuna yeyote ambaye atakuombea ukajiombea.
I'm not praying for you tonight. I'm not praying for you right now.
Sitakuombea leo, sitakuombea sasa hivi, lakini nataka ukaseme, Mungu wa rehema, ninainuka kwa nguvu ambazo umenipa.
But I want you to say, God of mercy, I am arising in the strength that you have given me. I am building my dream. I am building my house.
Najenga ndoto yangu, najenga nyumba yangu, ninajenga ndoa yangu, ninajenga chochote ambacho umenipa.
I am building my marriage. I am building whatever that you have given me. Father, Lord, in the name of Jesus, this vision is going to be built.
Baba, katika jina la Yesu, maono haya yanaenda kujengwa, watu wanakuja katika jina la Yesu.
People are coming in the mighty name of Jesus. Pray the hand of the Lord to be upon you.
Omba mkono wa Mungu ukawe juu yako.
Ask God to rest his hand upon you.
Omba mkono wa Mungu ukawe juu yako.
Tell God to rest his hand upon you. The hand of the Lord is resting upon your family.
Omba mkono wa Mungu ukawe juu yako. Mkono wa Mungu unakuwa juu ya familia yako.
The hand of the Lord is resting upon your vision.
Mkono wa Mungu ukawa juu ya ndoto yako.
The hand of the Lord is resting upon everything you do.
Mkono wa Mungu unakuwa juu ya kila kitu ambacho fanya.
And the people will favor you.
Na watu watapata kibali.
You are favored in this land.
Unapata kibali.
Oh, rikatamasika lababuzai. Liba sekete mamazito labayakantola mazaya. Dear Father, I want to thank you for your people, Lord.
Ukawe juu ya Baba, nakushukuru kwa watu wako.
They are blessed in the name of the Lord. They are blessed in the name of the Lord.
Wamebarikiwa katika jina la Yesu.
They are restored in the name of Jesus.
Wamebarikiwa katika jina la Yesu.
Whatever that was taken away is being refunded right now in the name of Jesus.
Wamerejeshwa katika jina la Yesu. Chochote ambacho kilichukuliwa kinarejeshwa sasa hivi katika jina la Yesu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Those hands lifted up.
Mikono hii kama imeinuliwa,
Allow me as your father on this altar
ni kubali kama baba yenu,
just to speak a blessing. This is the first week, the first Sunday of the year.
nikanene neno la baraka. Hili ni juma la kwanza, Jumapili ya kwanza katika huu mwaka.
And as a father of this altar
Na kama baba wa madhabahu haya na watoto wa hii madhabahu, ukapokea baraka zangu, utanawiri mwaka huu.
and your children in this altar, receive my blessing. You shall prosper this year. Wherever you intend to do shall succeed.
Chochote ambacho unataka kufanya kitafaulu.
May these hands get a blessing.
Wacha mikono hii ikapokee baraka.
Whatever you lay hands to do shall succeed.
Chochote ambacho utashika kitafaulu.
Any weapon fashioned against you shall not succeed in Jesus' name.
Silaha yote ambayo imeinuliwa kinyume nawe haitafaulu katika jina la Yesu.
You shall go to places.
Utaenda sehemu, wanadamu watapata kibali, utapata kibali.
Men shall favor you. Men shall favor you. Whatever you do shall succeed.
Chochote ambacho utafanya kitafaulu.
Any scheme from the dark world shall not succeed over you.
Kila mbinu yote kutoka gizani itafaulu.
You shall tread upon scorpions. You shall tread upon scorpions.
Utakanyaga nzige, utakanyaga nzige,
You shall take poison and shall not harm you. Because the hand of the Lord is upon you.
utakunywa sumu na itakudhuru, kwa maana mkono wa Mungu uko juu yako.
Receive your fatherly blessing in Jesus' holy name.
Pokea baraka za Baba katika jina la Yesu.
Can you shout, I'm blessed?
Kaseme amina.
I am blessed. I am blessed.
Nimebarikiwa, nimebarikiwa
2026 is blessed in Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Turn to your neighbor and say, neighbor, you are blessed too.
Geukia jirani mwambie jirani.